Inasema na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana, hajapuuzilia maombi yetu, hajasema hataki kutusikia. Bado ako na haja na sisi, bado ako na mpango mwema na sisi, bado ni mikono yake iko wazi kutuelekea. So we thank God for his favor and his goodness to us. 2 Corinthians chapter 6 kuna kitu pia inasema kwamba nasi tutende kazi pamoja naye, twasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ni lini? Ni sasa.
Ndio sasa.
2 Corinthians 6 verse 2. Wakati uliokubalika,
Ni sasa.
Na saa ya wokovu.
Ni sasa.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tuko katika majira mazuri. Hatutafuti kujua kama Bwana bado ako na haja na sisi. Watu wengine wanaishi bila kujua kwamba Mungu anawapenda, kwamba Mungu ni mwema. Wanafikiria wakati wa wokovu si kesho, ni sasa.
Amen.
Wakati uliokubalika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen. Kwa hivyo nilikuwa tunatia moyo kwa hayo. Tutaingia kwa somo letu ambalo Bwana ametuandalia mchana wa leo. John chapter 14 verse 6 inaitwa msaada. Our topic today is the help of God, msaada wa Bwana kwetu. John chapter 14 verse 6. John 14, 16, sorry. John chapter 14 kuanzia mstari wa 16. Nami nitawaomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Hey. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Glory to the name of God. Romans chapter 8 also. Romans chapter 8. Soma verse 11. Maandiko anasema, lakini ikiwa Roho wake aliyemfufua Yesu katika wafu atakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Lakini ikiwa Roho wake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen.
Amen. Tuendelee mpaka verse 26.
Amen.
Inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen.
Kuna mistari kadhaa, lakini mingine Bwana akitusaidia tukiendelea tutaweza kuisoma.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi kwamba atamuomba Baba, John 14 verse 16, naye atawapea msaidizi mwingine ambaye atakuwa na wao milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Walikuwa wamezoea kutembea na Yesu Kristo. Wale wanafunzi walikuwa wako na Yesu hapa na hapa. Wakiwa na swali wanamuuliza Yesu. Kukiwa na tatizo wanamwendea Yesu. Kukiwa na misukosuko kwa bahari wanaenda wanamwamsha, bahari inatulia. Yaani walikuwa wamekaa maisha mazuri sana. Na sasa Yesu anawaambia ataenda.
Sasa itakuwaje Yesu anaenda na wameshazoea kukaa na yeye? Yesu kukuwa na tatizo anatatua. Wameona miujiza, wameona mambo ya ajabu, wameona utukufu, wameishi katika majira mazuri. Halafu kisha anawaambia ataenda. Yesu, utaenda namna gani? Utaenda namna gani? Tayari tushazoea kukaa na wewe. Wamezoea kukaa na master. Mambo yako sawa. Haleluya.
Amen.
Halafu kisha anawaambia ataenda. Yesu, utaenda namna gani? Lakini akawaambia, nitamuomba Baba naye atawapea msaidizi mwingine ambaye atakuwa na nyinyi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ule msaada ambao walikuwa wanapata wakiwa na Yesu, sasa wanaupata hata zaidi, kwa sababu Roho anakaa ndani yao na atakuwa na wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo Kristo anakuja ndani yao kwa njia ya Roho Mtakatifu kufanya makao ndani yao.
Amen. Mm.
Unajua wakati Yesu alikuwa hapa ulimwenguni, alikuwa limited to time and space. Kwa kuwa alikuwa amejinyenyekeza na akachukua utu wetu. Before he was glorified, alikuwa limited. Ilikuwa ukimtaka ni uende mahali hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka ni uende mahali hapo ndio utapata jibu, lakini ni uende mahali hapo. Lakini kupitia Roho Mtakatifu, wakati Kristo alikuwa glorified, sasa amekuja kufanya makao ndani yetu.
Amen.
Sasa uhitaji kwenda Judea kuulizia hapo sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa he has come to all of us by the power of the Spirit.
Mm. Amen.
Now he is not limited to one spot. Now he is everywhere.
Oh yes. Amen.
Hallelujah. And the same way he was with them, now he is with us by the power of his Spirit.
Amen. Oh yes. Amen.
Ili sasa hatutaanza, ukiona msukosuko utaanza kuuliza Yesu ako wapi?
Mm.
Yesu ako na wewe tayari, amekuja kufanya makao ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen. Ndio maana akasema nitamwomba Baba atawatumia msaidizi mwingine na tutafanya makao.
Amen.
Sasa in fact the Trinity, Baba mwenyewe, Yesu na Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani yako kwa njia ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hatuwezi tukakaa ni kama hatuna msaada. Hatuwezi tukakaa ni kama hatuna msaada wakati tayari tumeshapewa Roho wa Bwana.
Oh yes.
Ni sisi tuzingatie Roho wa Bwana.
Amen. Amen.
It is for us. Kazi sasa iko kwetu. Ni sisi tufanye urafiki na Roho wa Bwana.
Oh yes.
Ni sisi tuweze kumjua zaidi.
Amen. Amen.
Hatutakaa ni kama hatuna msaada. Kama Petero angekosa kitu, wakati walikosa ushuru, walitakikana ushuru, walifanya nini? Walimwendea Yesu.
Mm.
Hapa tufanye nini? Kaisari anataka chake.
Mm.
Yesu alimwambia nini?
Mm-hmm.
Enda kwa bahari uvue samaki, na ukimfungua mdomo utapata ako na nini?
Amen.
Utapata ako na peni pale, ako na pesa, ndio utoe ushuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwendea Yesu. Kila wakati walikuwa na tatizo walikuwa wanamwendea Yesu. Kwa hivyo sasa hata sisi saizi tuko na Yesu ndani yetu.
Amen.
Ni tumuulize na tusikize na kile atatuambia tufanye.
Mm. Amen. Oh yes.
Kwa nini ukwame? Lakini saizi wengine wanakwama bila ushuru, na ushuru ni example napeana. Wamekwama sasa, hawana ushuru.
Mm.
Ni umuulize Yesu ambaye anakaa ndani yako by the power of the Spirit of God.
Amen. Amen.
Na hata tuelekeze. Kwa nini tukwame wapendwa? Kwa nini tukwame? Kwa nini tukwame? Ni kama Yesu hayuko na sisi. Kwa nini tukwame? Unajua kuna siku nilikwambia ule wakati bahari ilikuwa imechafuka na walikuwa wanaangamia. Yesu alikuwa amelala.
Mm.
Ikabidi wamwamshe. Sasa bahari inaweza ikachafuka, ni umwamshe Yesu bwana. Hallelujah. It is for us to take advantage of the gift of the Spirit that we have received.
Amen. Mm. Amen.
Lazima tu take advantage ya ushauri wake.
Oh yes.
Aliitwa Wonderful Comforter. Lazima, hatuwezi tukakaa kama mayatima. Hatuwezi tukakaa na ukiwa. Kwa nini tukae na ukiwa wakati Roho wa Bwana ameachiliwa katika maisha yetu?
Amen.
Hatuwezi tukakaa na ukiwa. Hatuwezi tukakaa kama wajane. Hatuwezi tukakaa ni kama tuko na Baba wa mbinguni. Anakaa ndani yetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. So we must take advantage. We must take advantage.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anaweza kuwa hapo lakini amelala katika chombo.
Oh yes.
Ni sisi tumtake, ni sisi tumwamshe, ni sisi tutake kujua kile atatuelekeza.
Wakati walikosa divai katika ile sherehe,
Mm.
Mariam akaenda akamwambia wamekosa divai. Akamuuliza mwanamke, una nini na mimi? Wakati wangu hujafika.
Mm.
Akamwambia yeye anajua kuna suluhisho, anajua kuna suluhisho, hawajui lakini yeye anajua.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Akamwambia una nini na mimi mwanamke? Akamwambia ya, najua John, kile atawaambia mfanye, kile atawaambia mfanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo saa hizi wapendwa, hatufai kukaukiwa. Kukaukiwa inamaanisha ni sisi hatujakuwa na ushirika na Roho wa Bwana. Ni sisi hatuzingatii Roho wa Bwana katika maisha yetu. Ni sisi ndio hatumsikizi, ni sisi ndio hatumpei wakati, ni sisi hatupokei kuongozwa kwake.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Maandiko anasema katika Isaiah chapter 30 verse 20, mtasikia sauti nyuma ikikwambia hii ndiyo njia ambayo unafaa kutembelea. Isaiah chapter 30 and verse 21. Tupe kama iko kwa kiwango. You shall hear a voice behind you telling you. Tusome pamoja.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia, mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Likisema Haleluya. Kwa hivyo sauti itakuwa ya kutuelekeza.
Amen.
Ukienda hivi unasikia sauti, sauti ya Mungu.
Amen.
Na hiyo sauti inakuongoza kwa faida, inakuongoza kwa uzuri.
Amen.
Nikwambia last time, inakuongoza kwa majani mabichi na maji matulivu. Sisi tu ndio tusipoisikia tunaenda kwa maji ambayo yamechafuka, tusiposikia ile sauti ya Bwana. Kwa hivyo God is committed. Ukijipata umekwama, niulize, usikize ushauri kutoka kwa Roho wa Bwana. Tuache kwani kama tuko katika majira ya wokovu, kama tuko katika majira yaliyokubalika. Wapendwa, tuko katika majira yaliyokubalika.
Amen.
Amen.
The Bible says, I have heard you in an acceptable time, and now is that time.
Amen.
Now is that time.
Amen.
Ile kazi Yesu amefanya tayari ishatuingiza katika hayo majira.
Mm.
Alisema Roho wa Bwana yuko juu yangu ili so that niweze kutangaza majira yaliyokubalika ya Bwana.
Mm.
The acceptable year of the Lord ishatangazwa.
Amen.
Tuko katika hayo majira.
Amen.
Hatuko katika majira ya huzuni. Huzuni tuliachana nayo. Tuko katika majira mazuri.
Amen.
But we must take advantage of the Holy Spirit in our lives.
Oh yes.
Romans 8:11 inasema kwamba kama Roho wa Mungu ambaye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu atakaa ndani yetu, ataiuisha miili yetu ambayo inaelekea mauti. Ambayo hebu tupe Romans 8:11. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Tukizingatia Roho Mtakatifu tutakuwa na uhai ndani yetu,
Amen.
Amen.
uhai mwingine. Acha ule uhai nilikwambia kuna maisha, kuna bios. Hiyo ni maisha ya kiasili, ile hata mbuzi yako nayo, hata mti uko na uko hai kama hujalala. Kuna hiyo bios ile ya kawaida ambayo inaongoza, inategemea sima na chakula. Unajua kuna hiyo bios, lakini kuna ingine inaitwa the spirit life, inaitwa eternal life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ingine inaitwa eternal life.
Eternal life.
Unajua watu wengi wanadhani eternal life ni ya kule milele na milele kule mbele. Eternal life is a different kind of life that God has given us in Christ Jesus. It is the God kind of life. Ni ile ambayo Adam na Hawa walikuwa nayo kabla ya the fall.
Mm.
That is what we call eternal life.
Amen.
It's a different quality of life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eternal life si ya kule tu Yesu akikuja pekee huko mbele. Eternal life ni ile life ambayo Adam na Eve walikuwa nayo pale kwa bustani kabla ya mambo kuharibika.
Amen.
Ndio inaitwa eternal life. Ni maisha mengine ambayo Roho wa Bwana ako ndani yako, anaishi ndani yako, uwepo wa Bwana ndani ya maisha yako mpendwa. Ndio unaambiwa kama atakaa ndani yako, atauisha mwili wako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is eternal life. This is eternal life. Hatufai kuishi ile maisha ya kawaida tu.
Ile ya kawaida iko na kila mtu. Unajua kuna ile ya kawaida hata mlevi ako nayo.
Mm.
Kuna ile ya kawaida hata mchawi si ameanguka ako nayo, na si akikula mkate bado anaishi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hiyo ya kawaida, lakini kuna ingine inaitwa eternal life.
Mm.
Hii ndio ilikuwa kabla ya the fall, na hiyo ndio Kristo alikuja kuturejeshea, na hii ndio tunafaa tukae katika hiyo eternal life.
Amen.
Ni wakati Roho wa Bwana anaishi ndani yetu, wakati tuko na ushirika na Roho wa Bwana, wakati utukufu wa Bwana umetukalia, wakati tunatembea katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Na hii ndio tunafaa kushikilia. Hii ndio iko na uponyaji, hii ndio iko na strength. Haleluya.
Amen.
Nikwambia hii ndio ilifanya Moses akuwa na miaka 120 bado alikuwa very strong.
Mm.
Si kwa sababu ati alikula healthy vizuri ama nini, kwa sababu ya hii life. Hii inakula inachoma magonjwa, hii eternal life.
Amen.
Inachoma magonjwa, inachoma unyonge, inachoma udhaifu.
Amen. Amen.
Hii eternal life, very quality life, the life of God in us. Na hii ndio tunafaa tuzingatie. Na unaona inakuja kwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Amen.
Lazima tuzingatie. Hallelujah.
Amen.
Na verse 26 of the same chapter. Nadhani nitamalizia hapo leo, sitachukua muda mrefu. Nadhani nitamalizia hapo. Verse 26 inasema hata kuomba hatujui. Tusome. Kadhalika Roho naye hutusaidia.
Udhaifu wetu,
Acha tuachie tu hapo kwanza. Hutusaidia udhaifu wetu.
udhaifu wetu.
Na unajua hii ni Kiswahili imetumia tu once. Imesema udhaifu. Nipe kizungu nitakuonyesha. Nipe kizungu KJV. Helpeth our infirmities. Ama nipe NIV. Helps us. Hii inasema weakness. Nimependa hiyo KJV, infirmities. Yaani tuko na udhaifu. Tuko na challenges mingi mingi. Lakini Roho anafanya nini?
Anatusaidia, anatusaidia.
Roho anatusaidia. Usipokuwa kusaidiwa na Roho, unatembea katika hizo weaknesses. Na weaknesses ziko na downside yake. Ukitembea katika weaknesses pia utapata matokeo ya weakness.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikumbatia weakness itakuletea matokeo weak.
Mm.
Utapata matokeo mabaya pia, kwa sababu unafaa upokee msaada wa Roho, si ati ukumbatie weakness. Kumbatie msaada wa Roho kwa sababu unajua uko na weaknesses. Ukumbatie msaada wa Roho. Usikae. Mimi by the way sipendi kuentertain hiyo kitu inaitwa weaknesses. Nishaisikiza pastor mmoja anaitwa Pastor Chris na akani challenge. Nikasema afadhali nikumbatie the strength of the Holy Spirit.
Amen.
Mwenyewe peke yangu ni mdhaifu, lakini ukikumbatia Roho atakusaidia.
Mm.
Hizo vitu unaita udhaifu ni ukumbatie Roho wa Bwana aziondoe.
Amen.
Ati unasema mimi ninakuwa na hasira ya Wakisii ama ni Wameru. Achana nayo, kumbatia Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Hiyo ni example to no offense. Yaani nasema for example.
Mm.
Hizo challenges. Ati sijui mimi kumbatia Roho wa Bwana. Kumbatia, embrace. Embrace. Usiseme mimi ninakuwa na hii weakness na hii na hii. Wewe embrace Roho wa Bwana, atakusaidia.
Amen.
Kwa hivyo hatufai kutembea katika weaknesses. Nasikia mtu anasema mimi huwa nasahau sahau sana. Kumbatia. Kumbatia the Holy Spirit. Mwambie akupee memory. Kwani Roho anasahau? Roho si asahau. Sasa si kumbatie msaada wake. Badala ya kusema nasahau sahau. Ni kama unakula ile nini? Kale kamnyama kwetu. Kuna kamnyama kwetu tunaita squirrel. Ukikula hiyo nasikia mtu anasahau sahau sana. Sasa badala ya kusema hivi, kumbatia. Yaani wewe unajua, si wewe unajua ni nini una struggle nayo. Sasa kumbatia. Kumbatia uwezo wa Roho wa Bwana.
Amen.
Kataa mambo ya unyonge unyonge, weaknesses na challenges. Kataa hiyo. Kumbatia the strength of the Spirit. Anasema for we do not know how we should pray as we ought.
To pray.
Tupe kwa Kiswahili.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Haujaambiwa, tumeambiwa hatujui
Kuomba jinsi istahili.
Itupasavyo. Hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Hatujui, hatujui, mtu wa Mungu, hatujui kuomba vile inafaa. Hatujui, hatujui, hatujui. Ni Roho tu ndiye anaweza akatusaidia kuomba mapenzi ya Bwana. Tukianza kuomba, tunaomba in our very limited capacity na tunaomba amiss. Roho wa Bwana ndiye anajua the will of God concerning your life. Ndiye anaweza kukusaidia ugonge ndipo. Otherwise utabambanya bambanya. Ni Roho wa Bwana tu anaweza akatusaidia kuomba mapenzi ya Bwana, the perfect will concerning our lives. It's only the Spirit of God who knows it. Na hapo inataka unyenyekevu. Nataka unyenyekevu. Kwa sababu tunaenda ni kama tunajua. Kama tunajua. Lakini we must submit to the Spirit of God to guide us, to help us in our prayers. Kwa sababu tutaomba amiss, tutaomba tukiwa tumeongozwa with our limited minds. Na anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho pia anatusaidia kuomba. Anatusaidia kuomba na anatusaidia kuomba mapenzi ya Bwana.
Amen.
Amen.
Wapendwa, tutaomba mapenzi ya Bwana kuhusiana na maisha yetu.
Amen.
Hatutabambanya bambanya. Hatutapiga kuomba na sema hana mark, hana target, hana target. We must pray the will of God concerning our lives, and this is only possible by the Spirit of God. Lazima tunyenyekee kwa Roho wa Bwana atuongoze. Lazima tutamani kusaidiwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tufunge. Lazima tufanye nini? Lazima tufunge. Tuambie Roho wa Bwana atusaidie. Hata kumtumikia Bwana hawezi bila Roho wa Bwana. Utachoka. Utachoka asubuhi saa 12. Na ustaafu. Na ukuwe na sababu nzuri sana. Lakini Roho wa Bwana ndiye anatusaidia hata kumtumikia Bwana Yesu. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo majira haya, let us embrace. Let us embrace the ministry. Let us embrace the help of the Spirit in our lives. Hapo ndio watu watatamani maisha yetu. Hallelujah.
Amen.
Hapo ndio watu wataangalia maisha yako watamani. Usipoongozwa na Roho hata watakuwa na shangaa, huyu tu ni mlokole, lakini mlokole tu, hauna tofauti. Hawaoni hiyo tofauti. Lakini tukiongozwa na Roho wa Bwana, maisha yetu yatakuwa na hiyo distinction.
Amen.
Yatakuwa na huo utukufu.
Amen.
Tutakuwa na results. Hata watu watatamani. Watasema nataka mama Mungu wa yule mama, nataka yule mama aniombee. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa hapo, nitafika hapo. Tutaendelea wakati mwingine. Bwana atatusaidia. Hallelujah.
Amen.
Naona Pastor Elijah ameingia. Acha nimkaribisha kuja tumalizie kuchukua sadaka. Karibu Pastor. Makofi mazuri.
Amen. Asante. Asante Pastor kwa kazi nzuri. Nashukuru Bwana, najua tumepokea neno. Kipendo chukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Tumepata bahasha. Kuna bahasha pale nyuma za tithes. Wale wanahitaji bahasha za tithes. Ziko. Nasema hizi ziko za brown, usikuwe na moja.
Kila mtu is entitled. Maandiko inasema fungu lote la kumi la nchi bora imepatikana kwa dunia ni la Mungu, na we all embrace that, na tutakaa kwa mbingu ambazo zimefunguka. Fungu la kumi ni 10% ya kile Bwana amekubariki nacho. Unataka kutoa special seed, sema kuna local mission ambayo ni ambayo ndio tunatoa na 41 41 407 account unaandika NYALI WEST. Bwana akubariki. Alafu ukiandika kuna hiyo code unaweza ukaiandika, unaandika na amount, unajaza tubasha vizuri na Bwana tubariki. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, mchana wa leo mbariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu, ukatende wema, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye Bwana ataibika kwa ulimwengu. Kainue na ukapanue pato ya watu wako, jina lako likatukuke milele. Asante kwa kumesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Mtukuze Bwana. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Asante kwa kupatikana. Kesho tunamalizia ila njao kwa nguvu sana, na maisha yako hayatabaki kuwa vile tena, au kwa tofauti kubwa na mwenye hajafika. Na tunamalizia kwa nguvu. Tutafika hapa mapema, uendelee kuomba Bwana. Mambo yako ni wewe utabadilisha. Maandiko inasema Joshua 1:8, only then will you prosper. Kubidika, napenda NKJV inasema then you will make your ways. Anasema wewe utafanya njia zako kupitia hilo kwa sisi. Sasa mwenye hajafika mko tofauti sana. Kwa hivyo keep on winning, usiangalie wenye wanalemewa, ukijitahidi. Destiny kila mtu ako na yake tofauti, na Bwana ndiye mpaji wa hatima na mtenda wema. Kesho pia tuko na Morning Glory kama nini, na nashawishi kila mmoja apatikane na kesha ujiandae, usiwahi kosa. Azimia kwa maisha yako, utawahi kosa kesha. Na ukija unakuja na purpose kwamba nimekuja kwa hii kesha Bwana, na hii ndio jambo nitaombea, hata kama ni mambo matatu, na unaombea kwa bidii, unamwambia Bwana, hii kabla usiku uishe sitatoka hapa bila jibu ya haya mambo. Utaona Mungu akitenda mambo makubwa kwa maisha yako. Amen. Inua mikono yako. Baba, asante kwa kila mmoja. Nena baraka zako ziko juu ya maisha yao. Jinsi wamekuheshimu Bwana, wakaheshimike na ukapanue mipaka yao, ukawatende wema. Naomba Bwana wakitoka milango mikuu ikawafungukie, kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yao. Naomba jinsi Bwana uishivyo milele, malaika ambao walinda nyumba akawalinda wakitoka, jinsi amelinda wakiingia. Na Bwana jinsi uishivyo milele, ukafanye tofauti kwa maisha yao. Asante kwa umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini.
Amen.
Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the
May the grace of our Lord Jesus Christ.